Matiang'i, Kalonzo, Natembeya, sijui Sifuna, bado Orengo wanasema ya kwamba wanaungana because they still have one enemy who is William Samoei Ruto. Nafikiri bunge ni mahali ambapo vile huyu muungwana amesema unakuja kuongea mambo yako na unatoa evidence na unatoa facts. Ni kweli? Mimi nimesikia vile huyu muungwana amesema. Amesema saa hizi kuna mrengo mbili. Kuna mrengo ya serikali ambayo inaongozwa na UDA na ODM. Si ni kweli? Na kuna mrengo ya the United Opposition. Tuongee facts. Ile kitu wanasema ni opposition, wamesema kwamba Kalonzo, Matiang'i, Natembeya, Sifuna na wale wengine wote wanapanga ati kuungana kutoa William Ruto. Si ni kweli? Wao niwaambie kitu moja. Mimi ni mwanafunzi wa historia na mwanafunzi wa siasa. Ukisoma 1992, kitu kama hii ilifanyika 1992. Wakati wangwana wote Jaramogi Oginga Odinga, Kenneth Matiba, kina Kibaki, kina Shikuku, kina Anyona walishikana wote wakasema tunataka tuunde kitu inaitwa Forum for Restoration of what? Democracy. Ford, si ni kweli? Wakasema nia yao moja ilikuwa kutoa Daniel Toroitich arap Moi kwa serikali. Wakianza walikuwa kama hii opposition. They were very united because they had only one goal. That one goal was tunatoa Moi kutoka kwa serikali. Waliungana vizuri mpaka in 1991, one year to the election, just like now, they managed after Sabasaba to repeal section 2A. Wakati tu katiba ilifungua vyama, wale wangwana wakasahau ya kwamba target yao ilikuwa kutoa Moi. Kila mtu akakuwa na his own selfish interest. Mwingine akaunda Ford Kenya, mwingine akaunda Ford Asili, mwingine akaunda DP, na hivyo ndio Moi aliweza kupita katikati yao. Wale niwaambie wangwana, saa hizi Matiang'i, Kalonzo, Natembeya, sijui Sifuna, bado Orengo wanasema ya kwamba wanaungana because they still have one enemy who is William Samoei Ruto. And because of course if you are an incumbent, yule mtu ambaye umekalia katika serikali, let me tell you, any incumbent from MCA mwenye ako kwa kiti, MP mwenye ako kwa kiti, governor mwenye ako kwa kiti, hata rais, normally lazima mawe ufanye nini? Utupiwe, because in the course of you delivering your duty lazima kuna makosa umefanya nini? Umefanya. So of course kama wewe unaangalia William Ruto kwa lens ya kutafuta makosa, hutakosa makosa. Kama wewe unaangalia Ruto kwa lens ya development, hutakosa development. So for now they are still united because they know Wakenya wale wote ambao they are seeing a problem in William Ruto wana support opposition. Si ni kweli? Wala niwaambie wangwana, na naomba mnisikize vizuri sana, mtanikumbuka next year. Ni vile katiba saa hizi, ni vile ngoja sikiza nani, don't call Matiang'i. Sikiza nani? Ni vile katiba saa hii imenyima Gachagua kusimama. Believe you me, wakati nini inafunguliwa next year mwezi wa pili, mwezi wa tatu, watu waambie sasa kila mtu aresign, muingie kwa kiwanja. Sasa hapo ndio utagundua Gachagua alikuwa anataka kuwa rais. Kalonzo anasema Kalonzo atawaambia kwa meza, Kalonzo atawaambia kwa meza. Mimi nimevumilia 2013 nikaachia baba. 17 nikaachia baba. 22 nikaachia baba kwa sababu baba alikuwa mkubwa wangu. Kama sio mimi nitabomoa. Kweli ama uongo? That's what Kalonzo did exactly in 2007. Aliondokea baba mwenyewe. So Kalonzo, I can assure you Kalonzo will be on the ballot. Hata kama atapata kura moja ataenda because amekuwa mkubwa, he has come of age and to him this is the last time he's vying. Kalonzo will be there. Number two, Uhuru Muigai Kenyatta ana control behind the scenes siasa ya Matiang'i, siasa ya Sifuna na siasa ya Gachagua. He is the one controlling the what? The dice. Na ata ensure Matiang'i, Gachagua na Sifuna watakuwa in the same ballot, the same team. Lazima kutakuwa na a second candidate from that particular team. Ya tatu, iko hii kiti ya Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na James Aggrey Orengo na Babu Owino ambaye Sifuna anaiondokea pole pole. Kweli ama uongo? They will also field another candidate. Believe you me, huyu William huyu ambaye ni rais Amecheza siasa ya Kenya from how many years? 40. From 1992. Amefanya kazi na Moi, akasoma mambo. Akafanya kazi na Kibaki, akasoma mambo. Akasoma na Uhuru 10 years, akaona mambo. Na akafanya na Agwambo ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwalimu wake wa siasa. This man understands the politics of this country so much to the extent he managed to defeat an entire system. A sitting president, watoto ya two former generals, Jaramogi Oginga Odinga na Daniel Arap Moi walikuwa timu moja wote. Serikali yote na NIS yote na jeshi yote aliwaambia wangwana, nitawashinda asubuhi na mapema. Huyu jamaa hatakubali hao watu waungane, atatumia nguvu zote, pesa yote na nyota ya serikali kuensure these guys watakuwa na how many candidates? Three of them. Na hivyo ndio William Samoei Ruto atapita katikati yao. William Ruto one term, hapana. So thank you so much.
Naongea nikisema hivi, naanza na Matiang'i. Matiang'i alipewa maembe ile imeoza. Hakuna pale Matiang'i atatembea kuuza Jubilee. Jubilee ilioza kitambo. Sai kupatia Matiang'i ya kwamba aende auze Jubilee, hiyo Matiang'i imeisha. Mimi naomba wazee ama vijana wenzangu ya kwamba saa hii waanze kuimba wimbo ya Linda Wananchi, sababu kuna vuguvugu inakuja hapa na itasomba kila mtu, mpaka hata wazee hata vijana. Nianze na mimi ni Mjaluo kutoka Homa Bay. Tuanze na gavana wangu. Gavana wangu ako na shida. Nimesema mimi natoka Homa Bay. Ujue, lazima ujue Homa Bay ni wapi. Na Homa Bay kwetu iko na shida. Ground ni mbaya, msidanganyeni hapa ground ni mzuri. Ground si kuzuri. Kuna mtu anauliza kiaje? Uliza hata Ruto aende auze UDA huko Muhuru Bay kama atajulikana huko. Enda auze UDA Kisii kama utapata mawe. Hata kama utaenda kuuza Jubilee nini UDA hata hapa Central ni ngumu. Kwa hivyo kumwambia Ruto ataenda two term ni kudanganya yeye. Mwache kudanganya mtu hapa. Ground ni mbaya. Ha? Kuna Sifuna alibarikiwa na baba kama watu wajui. It is anointed by baba. Kwa hivyo juzi juzi alinyang'anywa viti zote hapa Senate mpaka magari. Gari zinakuja tu kwake, Prado kubwa kubwa. Eh? Juzi alitembea Kisii mpaka wa Kisii wanamlinga mpaka na mzale. Anatembea ovyo ovyo tu. Eh? Ni uwivu. Kwa hivyo kila mtu hapa na wenye wako na macho wataona, wenye wana macho wataona. Eh? Kwa hivyo wenye macho wajiandaa kuona, sababu kuna upepo inakuja na upepo mbaya ni kama ile rainbow collision. Tsunami inakuja na mutazoea hii inakuja vibaya.
Oh, unajua unaongea ni kama unamalizia malizia ni one minute.
Namaliza nikisema hivi. Saa hii bunge kivunjwa, utaona hata wazee kama mtu kama Maraga. Imeshaona hao vijana kuna kitu, kuna nyota ndani yao. Amekuja kuwachungulia ni nini kiko ndani yao vijana. Na Sifuna ako na vijana wote wako nyuma yake. Wazee wachache tu wale wanatafuta chakula na waoni kama itaanguka, ndio wanafuta UDA. Wale wanafikiri chakula itaanguka kwa mfuko ya mtu, watangoja sana, watangoja sana. Mimi natoka, kuna wakati Ruto, kuna sherehe ilikuwa Homa Bay huko kwetu. Kuna mto kubwa kwetu sana, mpaka Ruto alifika mpaka kwetu nyumbani. Naitwa Yao Sika Kachar, wale wanajua huko wanasikia. Yao, kuna mto kubwa Ruto alienda kufungua kwetu. Ijawahi fanya kazi, nilinunua pipe. Alifungua, mimi nilinunua pipe nifurute maji mpaka kwetu. Mpaka hizo pipe watoto wamefunja funja, hakuna kazi.
Kwa hivyo nikiniambia Ruto anafanya kazi, mimi sioni ile kazi anafanya kweli. Alienda huko kwetu Kachar ya huko Siga, kuna mtu kubwa anaitwa Yaoko Siga.
Sawa, si nishamalizia.
Alienda mpaka huko. Hakuna kitu Ruto anafanya. Ukitoka Koyugis mpaka rudi Kopany mpaka Miuru, pande Ubado aliua ile msichana, alichinja hiyo msichana. Kwani Ruto ndiye ametengeneza hiyo barabara? Ukitoka Barakuda rudi Kopany mpaka Ndiru Nyokal huko kwetu, ndio Uhuru ametengeneza. Kwani hiyo ilikuwa Ruto? Uhuru alituletea sitima phase mbili kutoka Kisii mpaka kwetu, kutoka Odino mpaka kwetu. Watu narukaruka hapa ati Ruto nafanya kazi, eh?
Wewe ndakuachia chance uongee. Wacha kumheko hapo.
Hata huyo Wanga ile kitu ile kazi amefanya ni zile Awiti alifanya, ndio amemaliza maliza.
Sawa.
Ni kati gani Wanga alimaliza huko kwetu?
Sawa. Sawa.
Huyo.